Sana. Na pili, napenda kumshukuru mtumishi na mama kwa kunipatia nafasi hii, maana si jambo la rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kibali kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Nataka nikwambie wewe uliyeingia mahali hapa, wewe ni mtu wa maana sana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Uko mahali pasawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko mahali pasawa. Haleluya. Geukia jirani yako mwambie uko mahali pasawa. Haleluya. Maana Biblia inasema kwamba waliopokea Yesu walipewa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami ninashukuru Mungu kwa sababu naye nena na wana wake. Haleluya. Ile siku ulipokubali Kristo akaingia ndani ya maisha yako, unaitwaga fulani wa fulani. Nataka nikubadilishie jina ujue siku ya leo ya kwamba ulibadilika ukaitwa mwana wa Mungu. Haleluya. Jipigie makofi maana wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya. Usijichukulie tu mtu wa kawaida kawaida. Wewe ni mwana wa mfalme. Haleluya. Na utatawala pamoja na mfalme. Haleluya. Hata vile ulivyo hapa duniani, nataka nikwambie kwamba wewe ni mwana wa mfalme, na wakati unapotembea, tembea kama mwana wa mfalme. Haleluya. Wewe si mtu wa kutishwa tishwa na shetani. Wewe si mtu wa kutishwa tishwa na wachawi. Simama kama mwana wa mfalme. Haleluya. Yesu alipoingia katika masinagogi walimshangaa, maana aliongea na authority, aliongea na mamlaka, maana alikuwa anajua yeye ni mfalme wa wafalme, na kwa sababu ameingia kawa ndani yetu, tukampokea na sisi tumepokea ufalme. Haleluya! Na ufalme huu hauishi, ufalme huu unadumu milele na milele. Haleluya! Majina yanajulikana kama Eddy Mwakazi. Wengine wanajua jina langu la kwanza, Eddy Mwakazi. Haleluya. Aliokolewa na kukombolewa na Kristo Yesu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Niko na mke mmoja wa kike. Haleluya. Na watoto watatu. Na pia nangojea muujiza wakati wote. Haleluya. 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 Ndugu Ben, nashukuru umekuja kanisani. Neno limesema wakati watu ni wagonjwa waite wazee wa kanisa, watakapowawekelea mkono au watakapo wapaka mafuta, dhambi yao itaondolewa na hata ule ugonjwa utaondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wewe ule mnyonge, juu ya kwamba neno la Mungu linasema aliye mnyonge aseme ako na nguvu sasa. Haleluya. Usijione tu ni mnyonge, uko na nguvu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe utukufu. Nilikuwa nyumbani kule asubuhi na babu yangu anaitwa Mwakazi kama mimi, ni mchungaji. Haleluya. Amenitumana salamu nyingi sana. Ameniambia niwasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Yaani naongea kuhusu kwamba kuchukua hatua ya imani. Haleluya. Kuchukua hatua ya imani. Haleluya. Sema, ongea na mwenzako yule ambaye anasinzia sinzie, mwambie chukua hatua ya imani. Chukua hatua ya imani. Haleluya. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Tutasoma mistari michache, ni story ndefu, lakini kwa ajili ya muda sitachukua muda mrefu. Haleluya. Haleluya. Ni mara yangu ya kwanza kuwa katika madhabahu haya. Haleluya.
Amen.
Ndio nimekuwa katika madhabahu mengine, lakini hapa ni mara yangu ya kwanza. Nimekuwa nikihudumu kule nyumbani mara moja moja, nikahubiri kule Mliaseni, nilikuwa mara moja moja, na naona neema hii inaendelea kushuka. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tutasoma kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 6, tutasoma kuanzia 24. Bwana Yesu apewe sifa. Nitaomba msomaji anisomee kwa Kiswahili maana Biblia yangu ni ya Kiingereza.
Amen. Ikawa kuanzia 24 mpaka
Mpaka 29.
Amen. Ikawa baada ya hayo, Ben-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya majeshi yake yote, akakwea akauhusuru Samaria. Njaa ikawa kuu huko Samaria, na tazama, wakauhusuru Hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha. Ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamwita akisema, unisaidie bwana wangu mfalme. Akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi? Ya sakafuni au ya shinikizoni? Mfalme akamwambia, una nini? Akajibu, mwanamke huyu aliniambia, mtoe mtoto wako tumle leo, na mtoto wangu tutamla kesho. Basi tukamtokosa mtoto wangu tukamla. Nikamwambia siku ya pili, mtoe mtoto wako tumle, naye ameficha mtoto wake. Amen.
Haleluya.
Amen.
Inamisha kichwa chako tuombe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Tunaomba Roho yako Mtakatifu akanene nasi. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Biblia inasema kwamba and it happened after this that Ben-Hadad king of Syria gathered all his army and went up and besieged Samaria. Haleluya. Huyu mfalme akakusanya jeshi lake na akateka Samaria. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba walipoteka wa Samaria kukawa na njaa kubwa, maana hakukuwa na uwezo wa kutoka ili uende kununua na urudi. Haleluya. Ikawa tabu imeingia katika mji wa Samaria kwa sababu adui amevamia. Haleluya. Wakati adui anapokuvamia au anapovamia mahali, kuna kuwaga na tabu nyingi sana. Adui akivamia kwa nyumba kuna analeta matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikawa matatizo ni kuwa chakula hakipatikani. Ikabidi kwamba watu washamaliza kula punda, vimebakia vichwa tu. Haleluya! Vichwa vya punda ndio vimebakia. Haleluya! Na majiwa yashaliwa, imebaki mavi. Haleluya! Njaa ikawauma watu sana, ikabidi watu wanauziwa mavi ya njiwa na kichwa cha punda. Sijui wewe unapitia shida gani? Just imagine watu walikuwa wamefikia mahali ya kwamba wanakula vichwa vya punda na mavi ya njiwa kwa sababu ya njaa iliyojaa huko Samaria. Biblia inasema ya kwamba ikafikia wakati mmoja wa mama wakakubaliana usiku mmoja, tumtokose mwana wangu, alafu kesho tutakula wako leo, alafu kesho tunakula wako. Wakamtokosa mtoto, haleluya, na wakamkula, wakashiba, wakalala. Ilipofikia kesho yake, yule mama mwingine amtoe mtoto wake, akamficha. Haleluya, akamficha. Sawa, ikawa sasa ni vita. Huyu mama tulipanga tukakula mwana wangu, lakini sasa ameficha wake. Mfalme akasikia, akauliza ni nini? Yule mama akasema shida yenyewe ilikuwa inaendelea. Haleluya. Aliposema kuhusu hiyo shida, mfalme alikasirika sana, akaapa ya kwamba hatalala mpaka kichwa cha Eliya ama Elisha kiondoke juu ya mabega yake. Haleluya, haleluya, asifiwe Yesu. Haleluya. Tuendelee katika chapter 7, tutaanzia verse 3. Hapo chapter verse 3 tutaanzia.
Amen. Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
Mbona tunakaa hapa mpaka tufe?
Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
Yeah.
Haya, Tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu.
Tosha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati njaa ilipokuwa imeuma sana, njaa imezidi, na huyu mfalme anatamani kukata kichwa cha nani? Cha Elisha. Haleluya! Akatumana mjumbe mbele yake, lakini Elisha alikuwa anaonyeshwa mambo hata kabla adui hajatenda jambo, yeye ameshaonyeshwa kitambo.
Amen.
Ukirudi huko nyuma, Biblia inasema kwamba mfalme akawa ameweka kambi ili kuvamia wana wa Israeli. Kabla hajawavamia, Elisha alienda akamwambia mfalme wa Israeli kwamba wajiepushe na maeneo hayo, maana mfalme ameweka kambi yake ili kuwaua wana wa Israeli. Lakini before afanye chochote, Roho wa Bwana alikuwa anamshukia Elisha na anamwelezea mpaka mfalme akakasirika, akasema, je, si nyinyi kati yenu mko kinyume chetu? Akawa mmoja wao akaamka akasema ya kwamba ni huyo Elisha Mtishbi. Haleluya! Ndiyo anajua hata maneno unayonena katika chumba chako. Haleluya! Alikuwa anafunuliwa wakati adui anakuja. Haleluya! Nami nataka tuombe huyo roho wa Eliya ashuke. Haleluya! Wakati adui anataka kupanga mabaya, roho wa Bwana akakufunuliwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Ni wakati wa kuamka na kuomba Mungu, ni wakati wa kuamka kutufunulia. Haleluya! Nimesikia nyimbo zikisema vita sio vyetu, mpakabidhi Bwana vita. Haleluya! Makosa ni kuwa tumekuwa tukipigana vita wenyewe, na neno linasema vita si vyenu bali ni vyangu. Haleluya! Nataka nikwambie mpendwa, hakuna silaha itakayoinuka kinyume chako ambayo itafaulu. Haleluya! Ndio zitainuka, lakini nataka nikwambie hazitafaulu. Haleluya! Ndugu yangu, ziliamka lakini haziwezi zikafaulu. Neno la Mungu limehakikishwa na ni thabiti, na Bwana neno lake si dhalimu. Haleluya! Anasema mimi si dhalimu, mimi si mwanadamu nikasema uongo. Ulituma neno langu likawaponye. Haleluya! Kwa hivyo silaha zitainuliwa mpendwa, lazima ziinuliwe, lakini nataka kutie moyo, hazitafaulu. Haleluya! Pigie Bwana Yesu makofi, maana zile silaha zote zimeinuliwa mwezi wa Mei, hazitafaulu kwa jina la Yesu. Bwana ataenda kuwafunulia na hazitafaulu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe utukufu. Wakati njaa ilipoendelea, kuna wajamaa wanne walikuwa kwenye cave, haleluya, ama kwenye pango. Hawa jamaa walikuwa na ukoma. Ukoma ulikuwa ni ugonjwa ambao uliogopewa sana, kama vile corona. Haleluya! Na wale watu ambao walikuwa na ukoma waliwekwa quarantine. Haleluya! Walikuwa wanawekwa quarantine bwana. Quarantine haikuanza leo. Walikuwa wanawekwa quarantine ili wasiambukize wenzao. Walipokuwa wako kwa quarantine kule katika pango, wakaulizana, sasa chakula tuletewe, tukiendelea kukaa hapa tutakufa. Kwa quarantine. Maana serikali haileti msaada tena. Haleluya. Wajamaa wakiwa kwa quarantine pale wakaanza kusemezana, tufanye nini? Waliposemezana pale wakapata ufahamu, wakasema tukikaa hapa tutakufa. Sasa jambo tutakalofanya, tutaendea jeshi la Washami. Haleluya. Wakituhifadhi sawa, tutaishi; wakituua basi tunakufa.
Amen.
Haleluya. Wakaamua kuchukua hatua ya imani. Haleluya. Hiyo ndio hatua ya imani waliochukua, wakasemezana. Haleluya. Waliposemezana wakaamua. Haleluya. Katika imani lazima kuna kuamua. Haleluya. Abrahamu alipoambiwa toka kwa nyumba ya baba yako, hakukaa pale, alitoka. Action. Haleluya. Katika imani bila matendo imekufa, lazima iwe na matendo.
Matendo yao ilikuwa ni kutoka, wakatoka kwenye cave, haleluya, wakatoka kwenye quarantine pale, wakaanza kutembea. Kumbe Bwana akiona imani yako kuna jambo linatendeka. Haleluya! Wakaamua kulivamia jeshi la Washami. Walipotoka, kumbe Mungu ako pamoja na wao. Haleluya! Wakitembea hivi, haleluya, ni kama jeshi kubwa kutoka Misri. Haleluya! Wakitembea wanasikia kuko mafarasi wanakuja wengi. Haleluya, haleluya! Walipokuwa wamefika wao karibu na jeshi la Washami, hawakupata mtu. Haleluya! Bwana akasababisha kishindo kikubwa. Haleluya! Kwa adui. Naomba leo mwezi wa Mei, Bwana akasababisha kishindo kwa maadui, wakatoroke. Haleluya! Wakatoroke. Haleluya! Kwa sababu ya kuchukua hatua ya nini? Ya imani. Haleluya! Walipokuwa wanatembea, wajua watu wenye ukoma hawana hata vidole vya miguu, ni vigutu. Haleluya! Hawana vidole, vilikuwa vimelika.
Haleluya.
Lakini hivyo hivyo walijitia moyo, wakiendelea, wakaendelea. Kumbe wanapotembea Mungu ana amplify sauti. Haleluya, inakuwa kubwa. Haleluya! Naomba mwezi huu, haleluya, Bwana akafanye kishindo, akaamplify maombi yako yakawafikie maadui, wasilale usingizi, wakakutoroke, wakikuona wakakukimbia. Haleluya! Biblia inasema watakuja kwa njia moja, lakini atawatawanya kwa njia saba. Haleluya! Biblia inasema kuna mtu mmoja aliyoketi kipofu kando kando ya njia, jina lake aliitwa Bartimayo. Akasikia sauti ya kwamba Yesu anapita. Jamaa akasema ni nini kinachoendelea hapo? Akasembiwa ni Yesu anapita. Akapiga kelele, alichukua hatua ya imani ya kupiga kelele. Haleluya! Sijui wewe unachukua hatua gani wakati adui anapokuvamia. Sijui unachukua hatua gani wakati unapoingia kwenye matatizo. Wakajaribu kumnyamazisha, nyamaza wewe, nyamaza. Lakini aliendelea kupiga sauti akisema, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Haleluya! Sijui leo utaambia nini Yesu. Haleluya! Maana yuko hapa. Yesu yuko hapa anakuambia. Yesu anasema mimi wawili au watatu wanapokusanyika kwa ajili ya jina langu ni katikati yao. Haleluya! Jamaa akapiga kelele, akapiga kelele, akaambiwa nyamaza. Yesu akasema nini hiyo? Nini nini? Kuna nini? Kaambia kuna jamaa mmoja hapa anatupigia kelele. Mwambie aje. Haleluya! Kumbe katika kupiga piga kelele Yesu atakusikia mpendwa. Kelele yako si bure. Oh, mwingine akaimba si kelele, ni maombi. Haleluya! Maombi yana nguvu, maombi yana nguvu, maombi yana uwezo. Haleluya! Maombi yanabadilisha hatima yako, maombi yanaondoa magonjwa, maombi. Haleluya! Jamaa akapaza sauti, Yesu akamwita akamuuliza, uko na shida gani? Akasema nataka kuona kwangu. Kaambiwa hiyo tu. Kaambiwa pokea kuona kwako. Na kaona. Haleluya! Haleluya! Mwanamke aliyetokwa na damu, haleluya, akachukua hatua ya imani. Haleluya! Akasema nitaligusa pindo la Yesu. Haleluya! Alichukua hatua ya imani ya kuligusa pindo la Yesu. Alijisemeza mwenyewe, nitapenya penya mpaka niliguse pindo la vazi la Yesu. Haleluya! Mpendwa, katika safari ya imani lazima uchukue hatua isiyo ya kawaida. Lazima ufikirie jambo lisilo la kawaida ndiposa mambo yafanyike katika ufalme wa Mungu. Haleluya! Hata wakati Petro alipokamatwa, Biblia inasema kanisa likaomba kwa juhudi, halikuomba kawaida tena. Haleluya! Likaomba kwa juhudi. Haleluya! Na Petro akatolewa gerezani. Katika safari ya imani haistahili ukae vile ulivyo tu. Haleluya! Inabidi usonge mbele katika kiwango kingine.
Kiwango kingine cha utukufu hadi kingine. Haleluya, haleluya! Jina la Yesu lipewe sifa. Wajamaa wenye ukoma, haleluya, wakachukua hatua ya imani, wakavamia, wakasonga kwa jeshi lao Shami. Walipofika pale, haleluya, Biblia inasema kwamba hakukuwa na mtu hata mmoja. Wajamaa walikimbia, walikimbia, wakaacha farasi, wakaacha magari. Haleluya, maana Bwana amewapiga na kuchanganyikiwa. Haleluya, Bwana akawapiga na hofu. Haleluya. Sababu gani? Walichukua hatua ya imani. Haleluya. Ukitaka ubadilike, lazima uchukue hatua. Haleluya, haleluya. Jina la Yesu litukuzwe. Ni lazima Mkristo uchukue hatua ya imani.
Amen.
Usikae pale ulipo tu. Kama ulikuwa naomba dakika moja, omba dakika 10, omba masaa 2, omba masaa 3. Haleluya. Na utaona Bwana akitenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Now there were four leprous men at the entrance of the gate, and they said about one another, "Why are we sitting here until we die?" Kuna wakati inapasa Mkristo ujiulize, utakaa katika hali hiyo kwa muda gani? Lazima ujihoji, ujiulize na ukasirike. Hii hali nimekaa miaka yote, nitakaa naye mpaka lini?
Amen.
Alafu ndio uchukue hatua ya imani ya kumtafuta Bwana. Haleluya! Na useme natoka katika hali hiyo katika jina la Yesu Kristo. Lazima udenounce mambo mengine. Unasema nakataa kukaa katika hali hiyo kwa jina la Yesu, na unapata upenyo. Haleluya! Ile siku utakapokata kauli na kusema imetosha, kama vile jamaa ukoma walivyosema, tutakaa katika hali hii mpaka lini? Tukiendelea kukaa hapa tutakufa. Tukienda kule wakituhifadhi hai sawa, wakituua pia tutakufa. Imani lazima uhatarishe. Haleluya! Na ifananishaga na mtu ambaye amechinja ng'ombe yake afu anaenda peleka nyama kwa bucha, hujui nani atanunua. Haleluya! Ng'ombe ya 70,000 iko pale kwa bucha nyama, hujui nani atanunua. Hicho ni kitendo cha imani. Haleluya! Alihatarisha, akapoteza pesa yake, akachinja, akaweka pale. Hiyo ni imani, na vile Bwana akiona imani yake anampea customer. Haleluya! Nawe Mkristo lazima ufanye jambo la kuonyesha imani yako. Haleluya, ya kuchukua hatua. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. If we say we will enter the city, the famine in the city, the famine is in the city. Haleluya. Hata tukisema tuende katika mji, kuna njaa kule kwa mji Bwana. Ndio katika situation zingine unasema hata jamani, hata nikifanya hivi itakuwaje? Lakini Biblia inasema katika Ibrania, imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Haleluya! You are so sure. Ni kama vile unaweka alama, unajua kesho nitaamka. Kuna wakati utaamka. That is faith. Haleluya. Unaweka alama ukijua kwamba kesho nitaamka na kesho utaamka. Haleluya. Hiyo ni imani, maana huna ni kuwa na uhakika utaamka, lakini huoni kama utaamka. Haleluya. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Wajamaa wakaamua kuvamia mji Bwana. Wajamaa wangapi? Wanne. Tuko wangapi? Wewe, tuko wengi. Haleluya. Na mnajua nini? The church is called International. Word of Hope International. Haleluya. Nataka nikuambie kwamba hii church si ya national peke yake. Haleluya. Viwango vyake ni vya international. Haleluya. Maana kuna wahuduma hapa Bwana. Haleluya. Kuna wahuduma wa Haleluya. Unaniangalia wewe ndio utakayeenda. Wewe ndio Mungu aliyekuchagua. Wacha kuangalia huyu jirani yako, wacha kuangalia jirani yako, ni wewe. Haleluya. Yeremia akaanza kusema mimi ni mdogo, mimi ni mdogo. Kaambiwa nini Bwana? Mungu ndio amekuchagua. Haleluya. Bwana amekuita. Na wajua tumeumbwa tukapate kumwabudu Kristo. Kristo akasema, haleluya, alipotoka mbinguni akamwambia, enendeni ulimwenguni mote mkihubiri Injili na mkiwafanya watu kuwa wanafunzi wangu. Sikukaa. Sasa tutafikaje international kama 20? Haleluya. Kama tutakaa hapa kama wenye ukoma, tutafikaje huko? Haleluya. Lazima twende international Bwana. Hata vile sasa hivi tuko international, maana iko YouTube. Haleluya. We are international. Haleluya. We are no longer in national here in Kenya. Haleluya. Kuna mtu yuko USA anaona ujumbe wa siku ya leo atopata. Kuna mwingine yuko India. Kuna mwingine yuko France. Haleluya. This ministry is international. Haleluya. Anakwenda. Nakwambia mtumishi wa Mungu, Mungu ataenda kukuinua sana. Haleluya. Wewe si mtu wa kwenda na gari tu, wewe ni mtu wa kwenda na ndege. You are international bwana. Sisi tuko na mtumishi international. Mbona unamchukuliaje mchungaji wetu? International. Kazi ambayo anaifanya international. Lazima ataenda kufungua watu huko. Amepanda ndege. Na lazima Bwana atafanya njia, maana yeye anafanya njia mahali pasipo na njia. Haleluya. Ndio, ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha. Ujapopita kwenye moto hautakuunguza. Haleluya. Ujue mpendo, kuna moto, kuna maji mengi, lakini usife moyo. Maana Yesu akasema jipeni moyo, hayana budi kutokea, hayana budi kuja. Haleluya. Napenda wakati Yesu alipokuwa katika bahari, kukawa na mawimbi mengi. Haleluya. Kulipokuwa na mawimbi mengi, akawa ametuliza yeye, amelala pale nyuma, ametulia, hana wasiwasi. Wajamaa wanaulizana, wanasema, yaani mwalimu, hauoni ni sawa tukiangamia? Walipomwamsha akasema, upepo tulia, bahari tulia.
Amen.
Ikatulia. Wakauliza, na huyu ni nani?
Amen.
Na huyu ni nani basi? Hata bahari na mawimbi zinamtii. Aliwaambia na tuvuke ng'ambo ya pili. Yeye akatuliza, akalala tu pale, ametulia, anajua chenye kinaendelea. Lakini nataka nikwambie, katika misukosuko yote unayopitia, mwite Bwana. Haleluya! Mwite Bwana mwenye kutuliza mawimbi, mwite Bwana mwenye kutuliza upepo. Haleluya! Upepo lazima uje, ndugu yangu.
Amina.
Mti mwenye matunda ndio unapigwa mawe.
Oh yes.
Na ukiona hakuna majaribu kwako, ujue kuna shida. Kuna shida. Ukiona majaribu hakuna, unaona life inaenda smooth hivi, jua kuna tatizo.
Oh yes.
Lazima ujaribiwe Bwana. Hata gold inajaribiwa kwa moto. Dhahabu inasafishwa na moto Bwana, ndio ing'are. Utang'ara vipi?
Kweli.
Kwa hivyo lazima mawimbi yaje dadangu, lazima mawimbi yaje ndugu yangu, mzee, lazima yaje. Lakini haleluya, Bwana yuko ndani ya chombo. Haleluya, jambo ni kumwita Bwana. Haleluya, unapomwita Bwana, chukua hatua ya imani, enda pale, mwambie Bwana uko wapi? Haleluya. Hiyo ni hatua ingine ya imani, kuamka na kugundua kwamba uko na yeye na kumwita. Haleluya. Katika wokovu Hii safari haiko smooth, iko na mawimbi. Hata watumishi wa Mungu usiwaone hivyo wanapitia mambo, lakini wanafunikwa na neema. Yale maombi unawaombea na wengine, na Roho Mtakatifu ambaye huomba kwa kuugua siku zote anawafunika. Haleluya! Pendo, nataka nikwambie, ombea watumishi wa Mungu sana. Wakati unapolala, wakati unapoamka, wakumbuke watumishi wa Mungu. Wakati Yesu alipokuwa anaongea na wanafunzi wake kabla ya kuondoka, akamwambia kondoo atapigwa, mchungaji atapigwa na kondoo atatawanyika. Unajua wakati mchungaji amepigwa, kondoo atatawanyika, hawana mchungaji. Kwa hivyo lazima tuombe sana. Haleluya! Tunamfunika kila siku. Haleluya! Yuko vile alivyo kwa sababu ya maombi yako. Haleluya! Haleluya! Jina la Yesu lipewe sifa. Kama unaniona nipungie mkono. Hakuna mtu amelala. Haleluya! Na mtuma Roho Mtakatifu aangalie, tazame tazame kama kuna kipepo ambacho kinakuja kukunyakua wakati wa neno, kikachomeke kwa jina la Yesu. I speak fire in the mighty name of Jesus. Haleluya. Tulipokuwa tunakomboa mtu mwingine siku moja nikiwa huko nyumbani, wakasema huwa anatumaga pepo wa usingizi kanisani. Alafu wakati wa neno watu wote wanasinzia. Nikagundua okay, kumbe watu kulala kanisani si usingizi wa kawaida. Kumbe pepo analitaka usingizi, maana ni mjanja, usipate lile neno ukafunguliwe. Maana neno linasema ya kwamba Mungu analituma neno lake kama mvua inavyoshuka katika nchi, haibaki vile, lazima ibadilike, naye neno lake halitamrudia bure. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Wajamaa wenye ukoma wakafika Bwana. Haleluya! Sasa wamefika kwenye kambi la Washami, wakicheki kuna dishi. Haleluya! Wamefika pale kuna dishi. Ukianzia hapo nyuma mstari wa kwanza, Elisha anatangaza kwamba, mstari wa kwanza chapter 7 inasema, then Elisha said, hear the word of the Lord, thus says the Lord, tomorrow about this time a seah of fine flour shall be sold for a shekel, and 2 seahs of barley for a shekel at the gate of Samaria. Hallelujah. Yaani kumekuwa na njaa. Wakati mfalme alipotembelewa, wakati Elisha alipotembelewa na mfalme, akatangaza ya kwamba kesho wakati kama huu, haleluya, chakula kitauzwa kwa bei rahisi. Mtumishi wa Mungu ananena, kumekuwa na njaa, watu wanakula mavi ya njiwa na watu wamekula vichwa vya punda. Alafu naambiwa kesho time kama hii chakula kitauzwa kwa bei rahisi. Imani. Mtu wa imani ametangaza neno la imani, Elisha. Kesho time kama hii itauzwa bei rahisi. Unga wa ngano utauzwa kwa bei rahisi. Haikujulikana itafanyika fanyika vipi. Yule jamaa mwenye alikuwa karibu sana na mfalme akasema hivyo havitawezekana. Hata milango na madirisha mbinguni yakifunguliwa haviwezekani. Haleluya. Elisha akamwambia utakiona na utakula wewe. Haleluya. Sasa hapa kunatokea muujiza. Wajamaa wenye ukoma wametoka kutoka quarantine, wameenda kuvamia kambi la Washami. Wakifika pale hakuna watu, watu wamekimbia, wameacha farasi na magari. Wakaona hata heri miguu inaweza kimbia zaidi kuliko farasi. Ha! Tangu lini? Nakwambia mchawi leo mwezi huu atakukimbia. Haleluya! Ataacha viatu huko nje kwako, utatambua ni nani. Maana ataacha viatu vyake. Atakimbia Bwana, kama vile Washami walikimbia wana wa Israeli, wakaacha mafarasi, wakaacha mapunda zao na wakakimbia kwa miguu. Haleluya! Wajamaa walipoingia kwenye kambi, kufika hema la Cheki huku kuna machapati, kuna masupageti, kuna manyama. Na umetoka kula mavi ya njiwa. Wajamaa wakaketi wakaanza kusosi bwana. Wakasosi wakashiba. Waliposhiba wakaanza kuchukua, kuteka nyara na kupeleka. Aiwana walikuwa wanabeba vipi? Maana vidole vilikuwa vimeshakatika katika. Wanabeba kama vile nyani. Haleluya. Yaani wanawekelea hapa. Wanabeba kama nyani wakiendaka. Haleluya. Wakaenda wakificha na kurudi. Haleluya. Wakaenda wakabeba wakificha na kurudi. Wakaenda wakabeba. Wakaulizana, lakini tunafanya hivi si fresh bwana. Si poa. Tupeleke habari njema kwa mfalme. Haleluya. Haleluya. Wakapeleka habari njema kwa mfalme ya kwamba katika tumelikabili, tumeenda katika kambi la Washami na wako. Kama haiwezekani hiyo. Haiwezekani. Wakabidi watume wanajeshi wale wahakikishe kwanza. Walipofika, la, hakuna mtu. Biblia inasema ya kwamba kesho yake chakula kikauzwa kwa bei rahisi. Haleluya! Chakula kikauzwa kwa bei rahisi. Haleluya! Kama vile neno la nabii Elisha lilivyosema ya kwamba kesho yake kigeuzwa kwa bei rahisi. And you know what? Yule mwenye alikuwa amepinga akapangwa ndio anasimamia hicho chakula. Haleluya! Ili akione Bwana. Maana neno lilikuwa akione na asikile. Yeye alipangwa akiwa na njaa yake anakiona pale ndio kinagawanywa na anasimamia. Haleluya! Haleluya! Wanaokupinga wataona vile utafanikiwa Bwana. Mungu atahakikisha hawatakufa bila kuona. Haleluya! Lazima waone umefanikiwa. Haleluya! Lazima ukuone kwa gari lako Bwana. Haleluya! Lazima ukuone ukiishi vizuri kwanza. Haleluya! Lakini hawataenjoy hata senti yako hata moja. Haleluya! Maadui lazima ukuone umefanikiwa. Aliambia utakiona lakini utakula au utakula. Hatutasoma kwa ajili ya muda kumbe. Biblia inasema ya kwamba yule jamaa alipowekwa kwa ajili ya usimamizi wa kile chakula, watu wakamsonga songa, wakamwangusha chini na wakamkanyaga, ili neno la Bwana likapate kutimia kwamba atakiona na asikile. Haleluya! Na utabiria kwamba mwezi huu lazima adui aone baraka zako. Haleluya! Wanaokupinga wataona ukifanikiwa kwa jina la Yesu. Biblia inasema nyinyi ni wana wa ishara na miujiza. Haleluya! Na nataka nikwambie Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Miujiza ambaye alifanya Yesu hata leo anaifanya. Haleluya! Uponyaji Yesu aliufanya hata leo anaweza kuponya. Yesu yuko mahali hapa kukuponya. Yesu yuko mahali hapa kukuhudumia. Yesu anaweza. Haleluya! We are serving a miracle God. Haleluya! Nataka nikwambie Mungu wetu ni Mungu mwenye uweza. Mungu wetu ni Mungu mwenye mamlaka. Hakuna mamlaka yoyote inayoweza nguvu za Kristo Yesu. Haleluya! Usitatizwe na mapepo, usitatizwe na waganga, hawakuwezi wewe. Ni vitisho tu wanajaribu kukutishatisha navyo. Biblia inasema shetani ni kama simba ngurumaye, lakini sio simba. Haleluya! Mara nyingi amejidai kuwa ni simba, lakini si simba. Tunaye simba wa kabila la Yuda ambaye ni Kristo Yesu, ambaye alishinda mauti na kifo. Sasa anaishi milele na milele kule mbinguni. Haleluya! Huyo ndo tunayemwabudu, huyo ndo tunayemwamini, huyo ndio ngome yetu. Haleluya! Huyo ndo anayetuwezesha kushinda. Haleluya! Nakwambia wewe ni mshindi na zaidi ya washindi katika Kristo Yesu. Haleluya!
Yenu aliye mbinguni atawafanyia. Haleluya. Sijui unatishwa tishwa na nini? Sijui unatishwa tishwa na nini? Haleluya. Nikiwa kule Miaseni siku moja, tukiwa tumelala, tukasikia watu wakitembea juu ya mabati. Ushasikia watu wanatembea juu ya mabati? Watu wakawa wanatembea juu ya mabati. Nikasema mabati nimeweka moto. Hiyo tu ndio nilitamka. Mabati nimeweka moto. Nikasikia moto ulipowaka kwa mabati, wale wachawi hawakuweza kusimama pale. Ilibidi wachomeke waanguke. Haleluya. Na nataka nikwambie una uweza mwingi ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Una uweza. Haleluya. Usitishwe tishwe na mambo ya dunia, usitishwe tishwe na watu. Simama imara. Haleluya. Wajamaa wengine wakawa wanakemea pepo mahali. Pepo akasema sitoki, na nikitoka natoka na mtu, napita na mtu. Haleluya. Napita nani? Na mtu. Waombezi wenye walikuwa pale wakaanza kujitakasa. Haleluya. Wakaingiwa na uoga, wakaanza kujitakasa pale wakiombaomba. Akijichunguza chunguza asije akapitwa na pepo. Haleluya. Pepo amejaa, nikitoka natoka na mtu. Na mwenye pepo ametoa macho, sio mchezo. Haleluya. Wakajitia moyo, wakaanza kumtoa ile pepo. Haleluya. Chenye kilitokea ni kwamba alipotoka kuna mti ulikuwa hapo nje ukapasuka katikati. Wow. Haleluya. Nataka nikwambie shetani ana vitisho tu. Hakuna kitu anaweza kukufanya Bwana. Hawezi. Haleluya. Hata kutishie vipi usitishike. Waoga hawana nafasi katika ufalme wa mbinguni. Nikisoma katika Ufunuo. Haleluya. Usiogope Bwana. Anasema usiogope, usifadhaike, nitakushika kwa mkono wako. Nitakushika kwa mkono wangu wa kuume na nitakutia nguvu. Usiogope, mimi ni Mungu wako. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, nataka mchukue hatua ya imani. Haleluya. Mumuombe Mungu. Haleluya. Mwiteni Bwana. Haleluya. Mwiteni Bwana ambaye anasema sikio lake si lizito likakosa kusikia, wala mkono wake sio mfupi ukakosa kuponya. Haleluya. Tunapomwita huyu Bwana anatusikia. Haleluya. Ijapokuwa Meshaki, Shadraka na Abednego walitupwa kwenye tanuru la moto kwa sababu ya imani yao, hawakuungua, kwa sababu neno la Mungu ni kamili. Mjapopita kwenye moto hautakuunguza. Haleluya. Haijalishi ni moto gani unapitia mpendwa, Bwana yuko pamoja na wewe. Hautaungua, hautaungua mpendwa, hautaungua. Maji unayopitia hayatakugharikisha. Haleluya. Utayapitia ndiyo, haleluya, lakini hautagharikika. Bwana Yesu apewe sifa, Bwana Yesu apewe utukufu, maana utaenda kutokea kwa mshindi. Haleluya. Jambo ni tusichoke kuomba. Haleluya. Tusichoke kuomba. Biblia inasema tuombe bila kukoma. Umeomba leo, nataka majibu leo. Haleluya. Haleluya. Kuna mmoja aliyekaa miaka 38 akingojea maji yatibuliwe, akimwomba lini atafika malaika watibue maji apone. Lakini sasa Yesu yuko hapa, anauliza unataka kufanyiwa nini? Haleluya. Acha sababu nyingi Bwana, acha sababu nyingi. Mwenye ukoma aliulizwa na Yesu, unataka nini?
Akaambiwa takasika. Nategemea leo utafungua moyo wako kiasi gani. Unataka Bwana akufanyie nini? Yuko mahali hapa. Sijui shida yako imekaa miaka mingapi. Yule alikaa na miaka 38 akiwa hajiwezi, akaambiwa chukua godoro lako, jitwike godoro lako na uende. Haleluya. Sijui hiyo shida umepitia miaka mingapi. Yesu yuko hapa anakuuliza uko na shida gani? Unataka kufanyiwa nini? Bwana yuko hapa kukuponya. Bwana yuko hapa kukukomboa. Wewe ulioingia hapa ambao umepagawa na pepo, haziwezi zikastahimili ya madhabahu. Haziwezi, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe utukufu. Nataka nikwambie ya kwamba yote ambayo unapitia ni umwite Bwana. Yesu akatoa mfano mmoja, akamwambia kuna mtu mmoja ambaye alikuwa amepata wageni usiku, akawa hana chochote cha kuwapatia ama kuandalia mgeni wake. Akaenda kwa jirani yake kumbishia akiwa amelala. Alipobisha yule jirani akaona kama anasumbuliwa, lakini hakuacha kubisha mpaka alipofungua. Yule jamaa akasema, wacha nimpatie tu. Akatoa mfano mwingine wa pili. Kuna mtu mmoja, mama mmoja alikuwa anataka haki kutoka kwa kadhi dhalimu. Mara nyingi alimwendea endea akitaka haki yake, lakini kadhi dhalimu alimcheki akamwambia, enda zako kuja kesho, enda zako kuja kesho. Lakini hakuacha kuja hiyo kesho mpaka ile siku kadhi dhalimu alisikia kuudhika, akasema acha tumpatie haki asije tena. Inafaa tumkumbushe Bwana. Haleluya! Ndio Biblia inasema tuombe pasipo kuchoka. Na kutia moyo Bwana ni uombe pasipo kuchoka mpaka atakapokujibu. Haleluya! Jambo lingine pia nafaa upate ufahamu ni kuwa kuna wakuu wa anga ambao hukamata maombi. Kusoma katika kitabu cha Danieli. Haleluya. Alipojitia ufahamu kuomba. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba maombi yake yalisikiwa kuanzia siku ya kwanza, lakini wakuu wa anga, mkuu wa anga alimpinga sana. Sawa sawa. So tunaomba ufunuo, tunaomba Mungu atupe ufahamu. Kama kuna wakuu wa anga ambao wamekuwa wakishikilia maombi yako, atume malaika Mikaeli wakaondolewe na maombi yako yakafike leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba msimame. Haleluya, haleluya. Simameni kwa miguu yenu. Yuko hapa Bwana Yesu, uko hapa Bwana Yesu,